Baba, kwa sababu you are the head of the family, hauko kabisa responsible kuomba msamaha. Au kwa sababu kama ni mama, basi ni mama umemzidi mumeo kiuchumi, basi kwa sababu wewe ndo una provide everything ndani ya nyumba, basi hauko responsible kuomba msamaha. Jamani, huo ni mfumo wa kunyonyana, wa kukandamizana. Kila mmoja ni wajibu wake kuomba msamaha anapokosea. Swala jingine, inapotokea mko kwenye ugomvi mkubwa, wewe baba, hii ni hekima nakupa. Ukiona mke wako amepanda juu, yani hataki kushuka, hataki ugomvi uishe, kwa hekima tu jishushe, mwambie mke wangu, nisamee mimi, yameisha. Utasave hiyo ndoa, utasave hayo mahusiano. Hamna haja ya kuendelea kupanda juu. Mwanamke anapanda na wewe unapanda. Wanaume, kumbukeni jambo moja, wanawake wana hulka ya kuongea. Kwa hiyo wewe na wewe unaposhindwa kujishusha na kuamua kupanda juu, kupinzana na mkeo, hasira tu zitakupanda, utamdhuru, utampiga, utaharibu ndoa yako, utapoteza intimacy nzuri kati ya wewe, mke wako na watoto, utavuruga.